Kitu hiki nitakachoenda kukutajia kitaua biashara nyingi sana kuanzia sasa na wakati unaokuja. Unajua biashara bwana, mtu anapoamua kuanza biashara kuna namna nyingi ambapo anajiposition. Kuna mwingine anaweza akaanza biashara akawa anauza jumla jumla, lakini kuna mwingine anaweza akaanza biashara akawa anauza rejareja. Miaka ya nyuma kidogo, wale wafanyabiashara ambao walikuwa wanauza bidhaa kwa rejareja ilikuwa fresh tu, lakini sasa hivi kidogo soko linaanza kuwa tight, kwa sababu unakuta kwenye mtaa wako tu kitu unachokiuza wewe wanakiuza wafanyabiashara wengine karibia 30. Kwa hiyo itakuwa vigumu sana mtu kufanikiwa kwenye biashara kama ukiendelea kufocus kwenye kuuza rejareja. Kwa hiyo kwa wafanya biashara mimi nakushauri anza kufikiria kuuza jumla, anza kufikiria kuuza jumla. Ukianza kufikiria kuuza jumla, utaanza kufikiria kwa ukubwa zaidi, itakuwa rahisi zaidi kuwapata wateja. Hata kama mtu ananunua bidhaa moja mbili, iuze kwa bei ya jumla, itakuwa ni advantage kwako. Na kwa nini nimerekodi video hii? Ni kuna trend ambayo imeibuka sasa hivi inaitwa mnada. Minada of course ilikuwepo tangu zamani kwamba wafanyabiashara fulani wanaungana, wanafika sehemu labda kama kijijini au mtaani sehemu fulani, wanapanga vitu vyao, watu wanapita wananunua. Lakini sasa hizi imekuwa tofauti kidogo. Minada inayofanyika sasa hivi ni wale masupplier au wafanyabiashara wakubwa ambao wana mitaji mizito. Mtu anaagiza zake China au anaagiza zake Dubai, anafanya minada kwenye nchi kwenye sorry, anafanya minada kwenye mikoa mbalimbali au maeneo mbalimbali ya watu. Siku ya jana nilikuwa maeneo fulani hivi, kuna mnada fulani ulikuwa unafanyika, na of course minada inafanyika kwenye bidhaa nyingi, ila bidhaa nyingi ambazo naona zinaingia kwenye minada ni hizi za tunasema home decor. Home decor ni vitu vya nyumbani, yani sijui mapazia, sijui mashuka, sijui makapeti na makorokoro mengine. Lakini pia minada inafanyika sana kwenye biashara za vyombo. Kwa wafanya biashara ya vyombo ambao wanauza rejareja, ujipange, kwa sababu hii trend sasa hivi ni wafanyabiashara wengi sana wanachukua mzigo China, wanapakia mzigo kama ni masufuria, matakataka kibao kwenye container, wanafika labda let's say wanafika mkoa fulani labda wa Dodoma, ukumbi fulani au sehemu fulani, wanaweka mnada. Kwa hiyo ukienda maeneo kama hayo unakuta wafanyabiashara au watu wamejaa wengi wa kutosha. Kwa hiyo kama mfanyabiashara, fikiria hicho kitu kwamba ni kitu fulani ambacho kinakuja kama challenge yako. Watu wale wafanyabiashara ambao wanafanya minada wanaanza kufuatiliwa kama huyu mtu atakuja kwenye mkoa wangu lini. Hiyo chukulia kama challenge, changamoto kwenye biashara. Ukiendelea kukaa tu unauza kitu kimoja kimoja au chombo kimoja kimoja, for the long run itakuja kukukosti au itakuja kukugharimu. Fikiria ni kwa namna gani bidhaa yako unaweza ukaiuza kwa jumla, at least utakuwa una uwezo wa kusurvive kwenye soko. Lakini wewe ukiuza bidhaa jumla, basi hata kama unakuwa unaandaa mnada, si lazima uende China ujaze container la bidhaa mbalimbali, hapana. Wewe kusanya bidhaa zako ambazo zinatoka toka, na wewe anza taratibu, na leo jinsi utakavyoanza, anza sasa maeneo ya vijijini. Maeneo ya vijijini kule kuna bado kuna gap. Of course biashara hazipo kwa kiasi kikubwa kama ambavyo yapo maeneo ya mjini. Kwa hiyo kwa bidhaa zako chache ambazo unaanza nazo kwenye biashara, hata kama zinatosha kwenye kirikuu, wengine wanasema toyo, hizo bidhaa unaweza ukaanza na wewe kufanya system kwa staili kama hiyo. Mtu anaposikia kuna mnada kitu fulani, anakuja anaamini kwamba anaenda kuuza kwa bidhaa, anaenda kuuza bidhaa kwa bei ndogo. Kwa hiyo hata kama unafanya minada ya staili kama hiyo, ukiuza hiyo bidhaa yako kwa bei ya jumla inakuwa ni advantage kwako. Tunasema umekuwa unafanya biashara kama upo mwaka wa mbele, lakini kumbe unaangalia trend ya wafanya biashara inavyoenda. Hawa wafanya biashara wa China wakija kuweka mnada sehemu, hasa kwenye miji mikubwa kama hii, labda Mwanza, Dar es Salaam, Dodoma na kadhalika, yaani kwa siku kulaza milioni 50, milioni 100 ni kitu cha kawaida, kwa sababu amekuja na mabidhaa makorokoro kibao, amejaza container zima la gari, anafanya biashara. Kwa hiyo wewe ukistay tu sehemu moja kwenye biashara yako, tunakuona kila siku mtandaoni unaongea bwana, nauza jumla na rejareja, sijui weka order. Hapana. Unaweza kujikuta kwa mwezi au pengine kwa siku umelaza mauzo pengine ya shilingi 50,000 labda hadi 200,000 tu, na wakati ukisema utengeneze system ya mnada wafuate watu vijijini, kwa hiyo siku moja tu unaweza ukarudi na 500,000 hadi milioni ipo kibindoni. Kwa hiyo tuige mifumo ya watu ambao wamefanikiwa na trend inavyoenda sasa hivi ya masoko, na wewe angalia kwa namna gani na wewe unaweza ukaenda na hiyo trend, usibaki nyuma nyuma kama koti.
Ubaki nyuma nyuma kama koti, utajikuta kwenye mkoa wako karibia kila wiki watu wanakuja na bidhaa kibao, wanafanya mnada, wewe umebaki umetulia kwenye kakigoli chako au kwenye kaduka kako, unasema jamani, tunauza nguo sijui elfu ngapi ngapi reja reja. Hapana, inakuwa inafanyaje? Inakupunguzia, inakuwa inakupunguzia wateja kwa asilimia kubwa. Mimi sina la ziada kwenye video hii, tukutane wakati mwingine tena na kwenye video nyingine tena. Asante.